Mimi hapa nawapa ile maneno imepitia kwa mikono ya intelligence kama serikali. So mambo ya baba tunaijua, na baba tuliwaambia tukiwa huko Nyeri, tukawaambia barabara ya baba tunajua mahali itaishia, na sasa mahali imebaki kidogo tu tunampanga hii wiki kidogo kidogo, baba atakuwa ametulia. Get it from me. Ile mambo saa hii inaendelea, ile mipangilio ya baba. Ulisikia baba alikuwa anasema anataka jana juzi tu amewadanganya at the current president, the sitting president of Uganda alikuwa hapa. Tanzania alikuwa hapa. Anadanganya wananchi wa Kenya. Na nyinyi mnakubali. Kwani ule mama president wa huko hakuwa?
Order, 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 order,
Mr. Chairman,
order, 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 order.
Mr. Speaker,
Mbunge, nimekuambia kama uko na jambo inua mkono, tutakupea nafasi. Unainua mkono na jambo lingine, order, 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 order. Jambo lingine, mheshimiwa, jambo lingine, hiyo maneno yenye unajaribu kusema mimi mwenyewe nimeisikia, na hiyo maneno haijatangazwa na Raila kwa barabara, imewekwa kwa vyombo za habari. So vyombo za habari ya kwamba rais wa Tanzania, rais, order, rais wa Tanzania aliingia, alifika Nanyuki, akawacha ndege yake ya rais Nanyuki, akakuja Nairobi.
Sasa mko wangapi wenye unaongea?
Ni kumaanisha sasa bunge ni lenyu na hawa sio sisi wote. Tumesema kama mtu ako na jambo tafadhali ainue mkono. Na habari ambayo tunapata saa hii kuhusu rais wa Tanzania tumeipata kwa vyombo za habari, magazeti na redio na TV. Sio wanaweza kuwa wametoa habari ya uongo jamani. Na pahali ndege yake ilikuwa imetua Nanyuki tumeonyesha. Haya, endelea.
Mr. Chairman, naomba yaani ukisema ule madamu wa Tanzania alikuwa hapa, ataweza kuwa alikuwa hapa, but hakukuwa Kenya on a state function.
Lakini alikuwa Kenya.
So the point is, when he was in the country, kama hakukuwa on the state function, kama alikuwa kwa
Haya, sawa, endelea. Dakika zako zimebaki mbili.
Thank you, Mr. Speaker. Ile yenye nilikuwa nataka wabunge wajue, President ule Suluhu ataweza kuwa alikuwa hapa Kenya, ni kweli, hatukatai. But the president hakukuja for the state function. Kama alikuwa amekuja for state function, ingekuwa imemulikwa kwa mitandao zote, na ile nini ya State House ingekuwa imeandikwa hapo. So kama Suluhu alikuja kuangalia wanyama hapa Transmara, hausemi ati Suluhu alikuwa hapa for the state function. Kama Suluhu amekuja kuona ndovu,
Hiyo umeungwa.
Habari ya wabunge. Asante sana Mr. Speaker sir. Swali kwa mbunge wangu ni state inaweza kuja kwa state ingine kama hii state hujui. Suluhu akuje aland Kenya kama Ruto ajui. Hebu niambie.
Okay, kuna swali lingine?
Uliza na
Jibu hiyo umeulizwa. Order, my friend. Wewe ni mbunge, chukua heshima za bunge na uheshimu bunge vile unajiheshimu. Kuna unaona hiyo inafanyika ni nini? Anainua mkono. Anaomba ruhusa ya kuongea. Haya. Ni swali. Utahitaji swali lingine ama utamalizana moja moja?
Nataka zote nijibu.
Sawa.
Swali direct. Kama Mheshimiwa Rais Suluhu alikuwa hapa Kenya, yeye ni rais na ambaye rais ya Kenya ama states ya Kenya haijui kama alikuwa hapa.
Swali, je, hii serikali ni ya ukweli yenye inaendelea nchi ya Kenya ni serikali ambayo tutaweza kuwa na matumaini kwamba itaweza tusaidia? Kama nyinyi kama serikali mnasema hakukuwa na alikuwa na ukweli alikuwa, je, hiyo ni serikali tuko nayo? Ndio maana hata haki ni inaendelea na serikali haizungumzi. Thank you.
Hiyo ya Kiingereza utaiweka kando, kuna vile nitaiframe. Hiyo kuna njia ya kuiframe ndio kila mwananchi mbunge ataridhika. Kuna swali? Haya, jibu hiyo.
Mr. Speaker, let me address you as a speaker. Kuna kitu moja wabunge hawajui. President akitoka nje akikuja on a state function, that's a very different issue in the government. But president akikuja for a private tour, ni ukweli State House inajua hako, anakuwa provided, anakuwa facilitated in terms of security. Lakini hiyo ifai kuwa at president alikuja lazima kila mtu ajue, because he came as a private citizen kuangalia vitu zake. Ataweza kuja, utaweza pata hata amepanda mahindi huku, amekuja kuona. So sio lazima ikuwe kwa mitandao ya serikali ya President Suluhu alikuwa hapa. But ile serikali ilikuwa inakataa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anajaribu kuambia watu that ule madam alikuwa hapa for the state function, kwa sababu yeye alikuwa amejaribu kusema alikuwa amekuja wakuwe na inaitwa maongezo, na hiyo haikuwa ukweli. So hiyo ndio sababu serikali ilikataa ule president ya kuwa hapa, kwa sababu ule president alikuwa hapa kwa mambo zake zenye ni private. I think that point is very clear.
Na mheshimiwa, hata nipewe nafasi kwanza kuuliza swali. Amehangaika sana.
Sasa swali yangu ni moja, nataka niulize tu. Tuliambiwa President of Tanzania Madam Suluhu alikuwa Kenya, sawa? Ni kweli? Wakati ilienea kwamba alikuwa na rais wetu wa Kenya hakukubali kukutana na yeye, ni kweli hakukutana na yeye juu yale mazungumzo yalikuwa kwa moyo yake ya ule ni kama alikuwa anaijua. On the spot alitoka hapa na akaenda Tanzania. Kwa nini kama hakuwa rasmi? Hiyo ndio swali yangu.
Mr. Speaker, sijui nijibu. Unajua huyo mbunge najua mahali anatoka, ninaelewa machungu yake kwa sababu mimi nafanya kazi na hao wabunge. Ile yenye ilikuwa official ni ile president wetu alienda huko kwa sababu ilitangazwa.
Kwa nini alienda?
So hata ile nchi ilikuwa inajua ule president wetu anaenda huko. Ndio nakuambia, kwa sababu ule alikuja like a private, alikuja kama mgeni wa kawaida. Ndio sababu hata hiyo meeting yenye unasema haikufanyika, ndio sababu haikufanyika. Kwa sababu president ni mtu anafanya kazi na diary. Sio utaweza fika kwako mwambie unataka kumuona. Kuna watu wanatengeneza diary yake. Hiyo siku utaweza kuwa president alikuwa anataka kuonana na bibi yake. So hakuna vile angeenda kuona Suluhu, ama alikuwa na familia kuongea na hao. Mr. Chairman, ungeniallow sasa nimalize, kwa sababu hao wabunge huwa wanakuwa na maswali mingi kwangu.
Hapana, mheshimiwa, iko hivi, sababu wewe uko upande wa serikali, hiyo maswali wewe ndio unafaa kujibu, hakuna mtu mwingine anaweza kujibu. Kuna swali ambayo linakuja na ili nitauliza kwa niaba ya wabunge. Vyombo vya habari zimetuambia kwamba rais wa Tanzania amekuwa hapa na wamekutana katika mkahawa fulani na mazungumzo ilikuwa ifanyike hiyo siku. Alikuwa hapa siku mbili, si ni kweli wabunge? Kulingana vile habari tunapata alikuwa hapa siku mbili, na wakati mazungumzo inafaa ifanyike ama izungumzwe, mazungumzo ilikuwa ifanyike ndani ya mkahawa ama kwa ofisi ya rais, ama mazungumzo inafaa ifanyike wapi? Mazungumzo kama hayo inafaa yafanyikie wapi?
Mr. Speaker, can you better now you allow me to express myself kwa Kiingereza ndio maybe I make this point to be very clear. What I'm trying to explain to my fellow parliamentarian is this. Ile mazungumzo yenye unasema ingefanyika kwa mkahawa, kwa sababu State House imekuja very clear na imeambia wananchi, we all know When the president yoyote wa nchi akiingia hapa, even people from media, they are being notified na wanakuwa invited kwa uwanja wa ndege. Hii hatukuona. State House iko na ile yenye tunaita Twitter. Anything yenye imefanyika within State House, mahali wana tweet wanasema kuna huyu na huyu hapa Kenya. Hiyo yote haikufanyika. Hatukuona any station ikisema Suluhu alikuwa hapa Kenya. But yenye tulikuja kupata ni ile kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akisema Suluhu alikuwa hapa. Ndio sababu najaribu kuwaambia Suluhu alikuwa hapa kwa zile maneno zake za asili zenye hakukuwa nataka watu wengine wajue.
Haya, asante, asante, asante mbunge, nitakukata hapo. Ninaomba turuke kwa motion nyingine, ama wabunge mnaona aje? Sasa nitampa nafasi. Naomba turuke kwa motion nyingine. So kwa hizo.